Hivyo, kwa mujibu wa ibara ya 105 ibara ndogo ya 7 ibara ndogo ya F ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei mwaka 25, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepewa mamlaka kufanya uteuzi wa awali wa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaogombea nafasi ya ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi ili waende wakapigwe kura za maoni. Kwa upande wa madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya 6 C ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei, Kamati ya Siasa ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ya mkoa imepewa mamlaka kufanya uteuzi wa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaogombea nafasi ya udiwani kwa ajili ya kupigwa kura za maoni kwenye kata. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa mazingira maalum yanayopelekea kusudio la kuleta majina zaidi ya matatu kwa wagombea ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi, chama kinalazimika kufanya mabadiliko madogo ya katiba kwenye ibara zinazohusika. Mkutano mkuu ndio utakuwa mahususi kwa ajili ya kufanya marekebisho ya katiba kwenye ibara 105 ibara ndogo ya 7F na ibara ya 91 6 C ya katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei. Kwa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hizo zinasomeka kama ifuatavyo. Ibara ya 105 ibara ndogo ya 7 kifungu F inasema kufikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi waliomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi ili wakapigwe kura za maoni. Kwa ibara ya 1 6 C kwa upande wa madiwani itafikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila kata stroke wadi waliomba kugombea udiwani ili wakapigwe kura za maoni. Baada ya kura za maoni itafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM mkoa juu ya wanachama wanaopendekezwa kuteuliwa kugombea udiwani kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, inapendekezwa kufanya marekebisho ya ibara ya 105 7F kwa kuongeza maneno isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Hivyo ibara ya 105 ibara ya 7F ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi inapendekezwa isomeke kama ifuatavyo: kufikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi waliomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi ili wakapigwe kura za maoni, isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Kwa upande wa udiwani inapendekezwa kufanya marekebisho kwenye ibara ya 91 C 91 6 C kwa kuongeza maneno isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo yatakavyosomeka ni kwamba kwa upande wa diwani itafikiria na kutoa majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila kata wadi waliomba kugombea udiwani ili wakapigwe kura za maoni, isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Baada ya kura maoni itaendelea kama itafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM mkoa juu ya wanachama wanaopendekezwa kuteuliwa kugombea udiwani kwa mujibu wa sheria za uchaguzi uliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya halmashauri kuu ya CCM Taifa naomba kuwasilisha.
Asante sana katibu wa organization. Waheshimiwa wajumbe, mtakumbuka kwamba tulifanya maamuzi ya kutanua demokrasia katika kuchagua viongozi ngazi ya taifa, lakini pia ngazi ya jimbo na ngazi ya kata na ngazi hizo za madiwani. Tulitanua demokrasia, wajumbe wa kuchagua wao wengi zaidi. Jambo lile limevutia wana CCM wengi sana kuomba kugombea, na kwa maana hiyo kuna maeneo yana wagombea wengi hadi 39, 40. Kwa hiyo tumeona kwenda na watatu kati ya watu wengi hao si jambo la busara, lakini papo hapo kamati kuu imebanwa na katiba, hatuwezi kuongeza majina. Kwa hiyo tumeamua kurudi kwenu kuja kuomba ridhaa ya kubadilisha katiba Kuongeza maneno kama kamati kuu itakavyoona inafaa. Kwa hiyo tumerudi kwenu kuomba ridhaa ya hilo.